Of course kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Qchief Q Chillah, msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, amefunguka mambo mengi ambayo by the way pia amekuwa kama yanawalenga Diamond Platnumz, Sallam SK, WCB Wasafi wote kwa ujumla. Na kama nakumbuka, Wasafi walifanya tour yao Dizima ambayo ilikuwa ni final katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Pale walikuwepo wasanii mbalimbali ambao pia waliperform, lakini pia walikuwepo wasanii mbalimbali pia ambao walialikwa na wakaperform, lakini kuna tetesi ambazo zilikuwepo kwamba huenda Davido angekuwepo pale lakini hakuwepo. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram Q Chillah ameandika kwamba habari wa Tanzania na industry yoyote ya muziki kwa ujumla, I think I need to address the issue to Diamond Platnumz, Helen Kazimoto, Sallam SK na uongozi mzima wa WCB Wasafi, pia akawatagi Tigo Tanzania kwa sababu ndo walikuwa pia wamezamini pale na pamoja na Pepsi walizamini show nzima. Nimepokea simu nyingi sana jana mpaka today kuwa mbona sikuonekana kwenye show. As you know, all know mziki mimi ndo unanilisha na kuendesha na kuniendesha mimi na familia yangu, na pia niko na watu nyuma yangu management ambao wameniona mtu wa ajabu sana. Kwani jina langu limeonekana kwenye posta ya Tumewasha na Tigo na nilikuwa kama one of the performer siku ya tarehe 30 Januari uwanja wa Uhuru, kitu ambacho sio kweli, kwani sio mimi wala management ilizungumza na uongozi wa Wasafi. Unajua kuhusu show hiyo nimejaribu kuwapigia, lakini wanaleta sababu kwamba watu wamechoka kwa sababu ya show. Hivyo basi management yangu na mimi tumetoa siku ya leo kuwa ya mwisho kupata maelezo juu ya utapeli huu, kutumia jina langu kupata fans wangu na wao kujiongezea credibility. Naomba Helen Kazimoto, Diamond Platnumz muact haraka on this, kwani tunakuja kulaumiana. Sitaki matatizo na mtu, napambana on my own. Naomba muelezee wa Tanzania either video au maandishi, alafu hatua nyingine zitafata. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Alafu akawatakia asubuhi njema. By the way, hiyo ni moja kati ya posti ambayo imetoka kwa msanii wa muziki Q Chillah akiwataki WCB Wasafi kwa nini walitumia posta yake katika tamasha hilo kwamba atatokea lakini hakutokea. Lakini pia ilikuwepo story kwamba huenda Davido na Wizkid wangetokea, lakini by the way pia na wao hawakutokea. Kwa hiyo Q Chillah amelaumu kwa issue hiyo hapo. Lakini by the way pia mashabiki wengi wamefunguka. Nipitie huyu anasema anaitwa Yakubu Talibu, anasema I think umeongea point, kama ukutaarifiwa ni lazima wakulipe kwa sababu kuna masuala ya kibiashara hapo, lakini na kuadvise zungumza nao kiutu uzima, maana nafikiri wewe ni mhitaji zaidi kuliko wao kutokana na assets walizonazo kwenye tasnia, inaweza ikakugharimu kiasi fulani. Natumaini utachukua ushauri huu. Lakini pia Official Evans amesema kwanza wewe ni msanii wa wapi, mbona hata sikujui, unaimba taarabu au? Hizo ni baadhi pia ya comment. Lakini kuna anaitwa Ramju anasema hao mashabiki wenyewe unao sasa, acha roho ya kutu brother. Unajua baadhi ya mashabiki wengine ambao wamefunguka, kila mtu amefunguka kutokana na issue tofauti tofauti. By the way pia Ras Vega amesema katajwa Davido na jaja na hajalalamika sembuse wewe. Na mwingine anaitwa Video anasema eti mashabiki zako, yaani hata aibu huna kabisa. Ukisema neno kama hilo mashabiki hao watolee wapi? Kwanza nilichogundua watakufikisha comment 100 tu, na Diamond ndo mtu wenu wa kuwapa attention, utazipata tu, usijali. Of course hizo ni baadhi ya comment ambazo mashabiki walizidropisha, na mimi naitwa Dizon Official. Make sure unabonyeza button ya subscribe iliyo chini ya video yako, lakini pia alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu ambazo tunaziweka ndani ya D47 Online. Make sure unadondosha comment yako kwenye comment section.